Anyway, tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo ambaye ni Member of Parliament kutoka maeneo ya Kajiado Kaskazini. Tutazungumza mengi mengi tu. Karibu sana Mheshimiwa, good to see you.
Ah, nice. Nashukuru.
Uko salama?
Niko sawa kabisa.
Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na nafikiri tutaanza mahali ambapo manake kutoka last time tulipozungumza kuna mengi yalikuwa yanajiri katika taifa na of course pia sasa kuna mengi pia yamezidi kujiri, lakini ukiwa kama kiongozi ambaye anakaa katika bunge la kitaifa, tuliona mengi pia ambayo yalijiri katika bunge lilo hilo hadi kufikia sasa. Ukiangalia kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard leo, Mheshimiwa Onesmus, nafikiri umeona hapo a lying president, akaweka alama ya kiulizi.
Rais mwongo.
Yeah. What do you make of that headline? Tuanzie hapo tu kwanza, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Kwanza ningemjua aliyeleta hiyo headline, ningekunywa soda. Kwa sababu si swali, ni ya kwamba we have a lying president.
Yes. Okay.
All right.
Rais tuliye naye ni rais mwongo. Rais ako kwa ziara kwa sasa hivi ya Mlima Kenya, lakini kwa ziara nyingi ambazo amekuwa,
Yes.
Yeah.
rais hajazindua mradi wowote ambao umejengwa kuanzia mwaka wa 2022, tarehe ambaye alikula kiapo.
Yeah.
Yeah.
Hana mradi mpya kwa sehemu yoyote ya nchi.
Yeah.
Miradi rais alionayo ni miradi ambayo ilianzishwa na rais aliyekuwa, ambaye majority ya miradi hiyo haijakamilika.
Ndio.
Ukiangalia wanasema kitu inaitwa inspection, kwamba ameenda kuangalia kama soko chuma iko sawa, kama iliweza kuwekwa kipimo cha simiti sawa sawa.
Yeah.
Of course sio engineer ama mhandisi, hawezi kujua, lakini wanataja jina inspection.
Ndio.
Lakini kwenye inspection amejaza umati hapo nje. So baada ya kukagua mradi anatoka kuzungumzia watu.
Ndio.
Hii tu ni namna ya kuongelesha watu kisiasa. Ukiwa na milioni 2 utaweza kufanya mkutano sehemu yote ya nchi, kwa sababu utalipa watu wachache 500 500, 1000 moja ufanye mkutano. Lakini rais hana mradi mpya.
Lakini rais anasema ya kwamba hiyo miradi ambayo mnasema sio mpya, si alikuwa katika serikali ambayo ilishughulika katika miradi hiyo.
Lakini rais ako na commitment, ako na manifesto. Kuna mambo ambayo ameahidi ndani ya manifesto.
Ndio.
Wakaguzi wengi wamesema kati ya mambo ambayo ameahidi there were 276 commitments ambazo alifanya kwa nchi. Mpaka sasa hivi zile zinaonekana kama zimefanyika ni 14.
Yes.
Ambazo zinakaa zimefanyika.
14. Yes, na imefanywa utafiti sawa sawa na wataalam kwamba kwa masomo alisema nitaweza kufanya funding ya university niifanye njia hii, haijafanyika.
Ndio.
Ameweza kusema kwa mfano kwa mambo ya elimu,
Ndio.
ataafikia kwamba walimu wataandikwa kiasi ya 120,000. Hajafikia hapo. So ukiangalia katika mambo ambaye yeye aliyazungumza na yale ambaye yanafanyika kuna tofauti kubwa.
Ndio.
Kumbuka rais alisema atatengeneza kwa mfano Nithi Bridge kwa siku 100. Wewe unajua kwenda Meru leo, Nithi Bridge haina tofauti na vile ilivyokuwa.
Okay.
Niko na watu 11 kutoka Ongata Rongai waliaga dunia wakipita hapo. Walikuwa wameenda kwenye sherehe, wakirudi wakapata ajali. Mimi nakueleza kati ya zile vitu ambazo rais alizungumzia hamna chochote ametimiza.
Yes. All right.
Alikuja pale kwangu Ongata Rongai, niko na barabara inaitwa 65 kilometers Ongata Rongai kwenda Bulbul, kwenda Kiserian, kwenda pale Masai Lodge.
Yes. Yeah.
Akatangaza baada ya mwaka mmoja, niko na video, barabara hizi nitakuwa nimezimaliza kilomita 2 peke yake.
Yes. Mpaka leo.
Hamna chochote.
Hakuna hata contractor aliyekuja kwa ground.
Alipotoka alikuwepo contractor. Rais alipokuja wakapaka barabara rangi. Baada hapo hamna.
Okay.
65 kilometers not done. Basi mimi nikisema hivyo, na ukiangalia pale Mombasa alipokuwa Kisauni, kwa mbunge wa Kisauni, alizindua shule ambayo ilijengwa na pesa ya CDF, si mradi wa serikali.
Yes. Kwa Bedzimba, kwa Rashid Bedzimba.
Ukienda pale Naro Moru alipokuwa jana, alizindua madarasa ambayo yamejengwa na mbunge wa Shieni, na akasema atamuongezea madarasa mengine 10, lakini mbunge alikuwa amejijengea yeye mwenyewe na ndio alizindua.
Yeah, kupitia kwa CDF.
Hamna mradi alizindua mpya.
Okay. Yeah.
Pesa ya CDF ni pesa ya kisheria. Ni pesa ambaye rais akupende, asikupende, pesa itapatikana because iko 2.5% of the national budget inaenda kwenye CDF.
Yeah.
Mgao huo uko na kamati, uko na public participation, unaweza kuingia. So tukisema aliyetengeneza headline ya leo na kusema rais ni muongo, ni ukweli. Ubalozi wa Sudan jana wamesema hatupokei chai kutoka Kenya.
Yeah.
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 Rais amedanganyana kwamba chai inapokelewa. Uongo. Rais ambaye tuko naye ni muongo.
Yeah. They have summoned you, Mheshimiwa Ngogoyo, before the DCI, before. Washaku summon.
Hata nangojea summon. Nilimweleza rais, DCI watupe orodha, waseme siku fulani tunataka Ngogoyo, tunataka Mheshimiwa Gakuya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watupatie orodha, tuko tayari.
Yes. Okay. Yes.
Hizi tume ziliundwa ndio watu waende. Kama tumekiuka sheria basi watuite.
Okay.
Na makosa yetu kubwa ni kusema Ruto must go. Na tumesema leo, kesho, kesho kutwa Ruto mpaka aende. Na tutapeleka Ruto nyumbani kikatiba. Tutampeleka nyumbani kwa kura.
Tuliambiwa hiyo story ya sijui nini juzi, ulisikia hiyo story ya kwamba hapana, Mheshimiwa Ngogoyo kwamba you know
Tuliambiwa kuwa makini vile unavyo.
Stori za jaba. Stori za jaba hizo.
Alafu bwana Musalia Mudavadi naye anakuambia kwamba itakuwa ni ngumu.
Sorry.
Hii sio story ya ajabu. Musalia Mudavadi anakuambia kumtoa Ruto kwa kiti. Hiyo ni kumpigia mbuzi gitaa.
Huyo Musalia Mudavadi hana chama, chama yake imemezwa na UDA.
Eh?
Huyo hana chama huyo. Huyo ni mfanyikazi wa rais. Ataongea vile rais anataka kuzungumza. Akizungumza sana atafutwa kazi kama Muturi kesho.
What?
Mudavadi hana moral authority ya kuzungumzia mtu yoyote kuhusu uchaguzi ya 2027. Yeye mwenyewe hana chama. Sasa sisi tunasema Ruto ataenda kwa sababu sisi ni wanachama kwanza wa UDA. Kuna mambo tulikubaliana.
Yes.
Tuliketi tukawa na mkataba Kajiado kusema tutaimarisha mambo ya mifugo. Tutafanya kitu inaitwa restocking.
Yeah.
Tukasema tutaweka bima ya mifugo.
Yeah.
Mambo haya hayajatimika. Tulisema tutaunda mabarabara ambaye rais wa kwanza ama aliyekuwa alikuwa amefikisha mahali fulani. Haya mambo hajayatimiza. Kwa nini Ruto aendelee? Na waache kutumia lugha ya kusema ama kutuma kama mkuu wa jeshi ambaye jeshi ni kitu inaitwa political, hawahusiki kwa mambo ya siasa.
Yeah. Very true, very true.
So wa kikatiba kwanza yeye anakiuka katiba kwa sababu hafai kutuzungumzia. The Military Act does not allow him yeye kuzungumzia wananchi.
Kuhusiana na swala la siasa.
Sisi ni raia, sisi hapana afande, sisi hapana yesa.
Yeah.
Yeah.
Sisi ni wale ambaye tunauliza, ukisema unataka kufanya kitu tunakuuliza kwa nini, tunakuuliza kivipi,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu sisi ni wananchi.
Yeah.
Sisi tuko kwa demokrasia na demokrasia inatupatia nafasi ya kuweza kuuliza maswali tofauti tofauti.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Lakini tunajua sio rais, si sauti ya CDF.
Yes.
Hiyo ni sauti ya rais. Rais ndiye hataki kwenda, lakini tunamwambia ataenda. Na waache kusema watu wanasema ataenda bila katiba. He will go constitutionally.
Okay.
Ataenda 2027.
Na
Safari yake kama vile anaanzia safari, anasema sijui atatengeneza Modogashe, Elwak, pale Kotulo, kuteremka mpaka Isiolo.
ya kutoka Modogashe. Yeah. Yes.
Vile vile safari yake itaanzia Ikulu, itateremkia Kangemi, ataenda Limuru, Naivasha, atateremka Kikopey, atafika Nakuru, Salgaa na kisha atamalizia Sugoi.
Yes. Unajua inashtua sana Mheshimiwa Ngogoyo. Coming from you na ukiwa member of parliament katika chama cha UDA. How now, Mheshimiwa Ngogoyo, how? This is your, hii ni ruling party and you are part of the ruling party, Mheshimiwa Ngogoyo.
Ama chama pia kimegawanyika huko.
Chama tulifanya makosa makubwa kuwa na presidential candidate kama William Ruto.
Yes.
So you regret being in UDA?
I regret having William Ruto as the presidential candidate.
Why?
This is your party leader.
Nikipewa nafasi nyingine, tungekuwa na rais badala.
So do you feel kwamba nyinyi mlidanganywa?
Tulidanganyika kabisa.
We?
Kwa sababu rais tuliye naye, nyinyi mliona kwenye video.
Yes.
Rais amesimama juu ya gari anasema, sikizeni. Huyu Raila Odinga anafanya maandamano akifikiri mimi ndampatia serikali. Hata slice moja ya mkate siwezi mpatia.
Okay.
Leo hii John Mbadi, chairman wa ODM, ndio waziri wa Treasury. Leo hii Minority Leader Opiyo Wandayi ndio waziri wa Kawi kwa Jamhuri ya Kenya.
Yes.
Leo hii Waziri Oparanya ambaye alikuwa ni deputy party leader wa ODM ni waziri kwa serikali.
Okay.
Leo hii Ali Hassan Joho aliyemuita mfedhuli Ali Hassan Joho huyu ni waziri wa mining.
Sema mimi William Ruto, tutakaa na William Ruto tunaambiana nini?
Huyu alisema huyu tunaambiana nini?
Yes.
Sasa ako ndani ya serikali.
Yes.
William Ruto ni mnafiki. William Ruto si mkweli. Jina broad based imetumika ili yeye atimize malengo yake tofauti, lakini yale tulikubaliana, yale alitangaza mwenyewe. Alisema tunaunda serikali ambaye wale ambaye walimweka kwenye serikali ama watoa nje.
Ndio.
Amemtoa Rigathi Gachagua mwandani wake, amemtoa JB Muturi, walikuwa na mkataba rasmi kwamba
Anasema lakini alijitoa mwenyewe.
amejitoa kivipi?
Anasema kwamba kazi ilimlemea.
Muongo ule. Kama alikuwa amemlemea, unamwandikia mtu kitu inaitwa kwanza, kuna barua ya kwanza unamwandikia kama wewe ni mwajiri, uko na mfanyikazi amekosea, unamwandikia barua moja, warning letter, kwa file iko wapi? Huyu Muturi mwenyewe ameandika barua kumwambia rais, usipozungumzia kama cabinet haina swala la abduction, naomba nisije, naomba.
Yes.
Kwa hivyo ndio ilikuwa ni sababu ya yeye kususia mikutano hiyo.
Hakususia, alijiomba kwa vile mtoto wake mwenyewe yeye alitekwa nyara.
Alijiomba.
Sasa akasema siwezi kuja kwenye cabinet bila agenda ya security. It is allowed. Alijiexcuse, aliandika barua tatu. Huyu Justin Muturi hakukiuka chochote.
Yeah. Lakini ulisema juzi, Mheshimiwa Ngogoyo, ulikuwa naangalia interview yako na ulikuwa unasema kwamba the president was right in firing Justin Muturi, right?
Yeah, because anataka sycophants.
Okay.
Sijui kwa Kiswahili tunaitaje?
Anataka machawa.
Yes.
One.
Anataka yeah, machawa. Anataka watu kama Oscar Sudi, anataka watu kama Wamumbi, Betty, sycophants.
Yeah. Okay.
Watu ambao watasema yes sir.
Yes.
Yes man.
Akisema yes. Sasa kama vile Mr. Yes sir, hao ndio anataka. Rais hataki mtu yote ambaye anaweza kumzungumzia. Sasa kama wewe ni mtu uko na maoni, kama wewe ni mtu uko na fikra, right, actually ukikula kiapo kama waziri, unakula kiapo kumshauri na kumpa shauri la sawasawa.
Yeah. Okay.
Sasa rais hataki kushauriwa. Wale mawaziri wapo, hawezi mwambia usifanye namna hii, hawezi mueleza hii universal healthcare ifanyi kazi, hawezi muelezea fertilizer iko na mawe. Wale tulionao sasa hivi hawawezi kusema hivyo. Muturi kuna mambo mengi alikataa. Kuna sheria ambazo aliambiwa weka kidole.
Alisema is fairly incompetent.
Yeah.
Amekuwa magistrate miaka kadhaa, mbunge miaka kadhaa, amekuwa spika wa bunge miaka 10 bila dosari.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa amekuwa incompetent vipi? Amekuwa incompetent vipi?
Ghafla.
That is what the president was saying, Mheshimiwa Ngogoyo.
Actually the person who would be incompetent is the president, kwa sababu kwa miaka 2 yake hatujawahi kuona rais ambaye amepata matatizo alionayo.
Yes. Okay. Yes.
Kila kitu chake kotini, raia wanasema hapana.
Okay.
Gen Z waliamka wakasema mahali unafanya hatutaki. Wamemwambia umejaa opulence.
Mm.
Kwa hivyo ukiangalia ambaye in the eyes of the public, kwa macho ya mwananchi,
Yes.
Ndio.
huwezi kusema Muturi ndio incompetent. Watu wanajua na wanaona.
Mm. Okay.
Rais ndio wataonekana hajui Kenya ambacho anakifanya. Ya pili, yeye mwenyewe alimchagua kama Attorney General, akamtoa, akamweka kama waziri.
Mm. Mm.
Sasa alimappoint mara mbili akiwa incompetent.
Okay.
Kama alikuwa na watu incompetent, mbona hakuwapatia nafasi?
Lakini sio mara ya kwanza rais kulalamika kusema kwamba CSs wake hata hawaelewi kazi wanayofanya, ni yeye anawaelezea vile kazi inavyofaa kuwa inafanywa.
Mm. Baadhi ya mawaziri. Yes. Yeah.
Nilisikia akisema juzi ni prerogative yake, ni wajibu wake kuchagua.
Mm. Mm.
Kwa nini basi yeye huchagua watu ambao hawezi kazi?
Mm.
Na nilisema juzi he's done the right thing kutoa Muturi aweke sycophant.
Yes. Mm.
Ameweka mbunge mwenzangu anaitwa rafiki yangu, nilikuwa naye kwenye show moja nikamweleza you are a sycophant, wewe hakuna tofauti yako na wewe ni you are just a pure sycophant.
Mm. Mm. Yes. Yes. Okay.
Yaani mtu ambaye atamfuata mtu bila sababu.
Mm.
Na huyu mbunge wa Mbeere
Mm.
ambaye amepewa hiyo nafasi, nimemweleza ni muda mfupi tu hata yeye atatolewa kwenye kiti.
Mm. Yes. Ah, ushamwambia already.
Yes, nishamwambia muda mfupi tu, kwa sababu sasa ametumika ili sehemu ile ya Mbeere wakimtoa huyu waweze kumweka huyu, lakini hahitajiki.
Okay. Yes. Mm.
Namjua kwenye bunge hana chochote, is not a professional, is not a
Substantive. Yeah.
Bwana
professional.
Okay.
Geoffrey Ruku.
Yeah, Ruku tu ni mjumbe wa kawaida tu, hamna chochote alikuwa amefanya ya maana sana.
Okay.
Lakini kufuata rais na kumzungumzia rais na kuwa mbeberu, kufuatilia mambo, yani ni it's just a typical sycophant.
Mm.
Hivi nikuulize, ye juzi Rais alikuwa anasema labda tukiruka upande wa pili wa hii issue ya bwana Gachagua na bwana Ruto. Nadhani kama kuna ueleda, kuna uelewa fulani labda uko nao, si hatuna. Hivi majuzi kuna statement ambayo rais alisema masuala yote ya hela.
Yeah, 10 billion, 2 billion.
Tuongelee ya 10 billion, ya 2 billion. Wewe ukiwa kama mwanachama wa UDA, hizi tetesi za kwamba kwanza bwana Gachagua alisema ya kwamba ikifika Disemba wabunge msipokaa vizuri kuna wengine kama watatangulia nyumbani. Kando na hapo, hii hesabu ya bilioni 10, huyu anasema niliitishwa, huyu anasema ni uongo, huyu anasema ya kwamba 2 billion niliambiwa nichukue niondoke. Tafadhali hii hesabu kwa sisi wa Kenya ambao bado tuko katika hali ya sintofahamu, ukiwa ndani pale kama mbunge UDA.
Kwanza mahali alipozungumzia swala la Disemba, wabunge ikifika Disemba wataenda nyumbani, ilikuwa ni kwenye harusi ya mwanawe mbunge wa Juja Koimburi, na alisema hivi kwamba ikifika Disemba ambaye ni miaka 2
Ndio.
Yes.
karibu nusu ya wajumbe kuwa kwa kiti, kwa mwaka wa tatu sasa, mwaka utafuata, wananchi tayari watakuwa wakijua mjumbe ambaye anafanya kazi, mjumbe ambaye hafanyi kazi. Na akasema kwa mafikira ya watu they will have formed a perception. Kwa hivyo wale wanaenda nyumbani by December watajua, na wale watarudi kwa viti Na akasema wajumbe wengi kutoka kwa mlima hawajafanya siasa ya kusikiza ground.
Utajua.
Na hiyo ndio imebadilishwa kusema kwamba alisema wajumbe wengi wataenda nyumbani kwa sababu hawako naye. Lakini tutawapatia tu kwa sababu unajua msema kweli ni uchaguzi, kama watarudi ama hawatarudi, that we cannot judge now.
Yes. Okay.
Jambo la pili, mambo ya bilioni 2 na mambo ya bilioni 6.
10.
Niliona Itumbi, rais alizungumzia 10, Itumbi alisema ni 6.5, kuna bilioni 2. Mimi nilifikiri ni pesa za maendeleo, sababu kwa mawazo yangu nilifikiri rais anazungumzia bilioni 10 ya shule, nilifikiri anaongelea maendeleo, lakini najua saa ingine kuna hekaya, rais ana hekaya mingi sana.
Ndio.
Na mimi nikipima hii ni hekaya ya Abunuwasi. Sasa bilioni 10 rais, ni pesa ya maendeleo ama ni pesa ya kumpa Gachagua?
All right.
Tena rais ni muongo, muongo, muongo sana. Kwa sababu gani? Rigathi alienda nyumbani kwa sababu ya mashtaka 11. Mashtaka 11. Kwa hayo mashtaka, kwa nini rais hakuweka mashtaka ya kuitisha bilioni 10?
Yeah.
Hongo ya bilioni 10.
Kwa sababu yaliyompeleka nyumbani sio ile rais amezungumzia, kumaanisha kwamba walimwekea maswala ambayo si ya ukweli, lakini walikuwa na mambo mengine nyuma, kwa sababu nilifikiri rais akizungumza atasema insubordination, huyu mtu alikiuka what is called the oath of secrecy, kwamba pale cabinet ameongelelea nje mambo ambaye yalikuwa, kwa sababu
Yeah.
Hapaswi kuongea.
ilikuwa kama mashtaka. Ya pili, alikiuka makubaliano ya bunge kama vile kubomolea watu manyumba. Kama rais angesema hivyo, basi ningesema kweli rais ana jambo, kwa sababu yeye ndio mwenye cabinet, ndio mwenyekiti wa cabinet.
Ndio.
All right.
Lakini hakuzungumzia hiyo yote. Rais hakuongelea hiyo, alitaja mambo tofauti. Sasa bilioni 10 na haikuwa mashtaka ya kumpeleka nyumbani. Hamuoni rais ni mwongo?
All right.
Kwa sababu aliyeweka headline ya leo anasema ukweli. What he said and what was in the Senate. Senate ndio ilifanya kikao, ilifanya mpaka cross examination.
Yes.
Sasa kwa nini mseme leo tunamtoa kwa mashtaka 11? Nambari 1, amekiuka urais.
Ndio.
Yes.
Yeye akiwa msaidizi hasaidii rais. Ya pili, yale amezungumziwa cabinet ameyapeleka nje. Na pili, ana insubordinate kwa sababu makubaliano ya subcommittee ya cabinet yeye amekataa kutekeleza. Sasa lakini si rais ni mwongo sana. Sasa mambo ya bilioni 10, hata rais mwenyewe bilioni 10 sio ni pesa inatosha kujaza mambo ya universal healthcare kwa miezi 6.
Mheshimiwa. Yeah.
Sasa yani anazungumzia, unajua ukitaka kuficha ukweli unatumia caricature.
Yes.
And what I think is a boogeyman. Na alikuwa anaweka kitu ambaye watu watazungumzia ili sasa akienda pale kwa mlima awe. Lakini rais kwa hayo maneno yake, mtu yeyote ambaye anapima masuala ambaye alikuwa kwenye Senate utajua kwamba alikuwa anazungumzia mambo ya uongo.
All right.
Hakuna.
You don't fear for your life, Mheshimiwa Ngogoyo?
Let me tell you.
Yes.
There comes a time, kama vile Daktari Martin Luther King Jr. alisema kwamba silence is betrayal.
Yes.
Ni sasa tuseme, even if I will not live forever,
Yeah.
sitaishi milele, lakini kama ndaogopa kuzungumza wakati mimi nimechaguliwa kama mjumbe, wakati ninaona kuna kitu haipo sawa, sasa mimi ndakuwa mtu aina gani?
Yes. Okay.
Wengi wamekuwa mbele yangu hata hawakuenda.
Yes.
And you know, serious people, they don't die of diseases, they die because of their stand.
Yeah. Yes.
Sio ati sasa huwezi kuzungumza kwa nini?
Okay.
So you'll stand with the truth as a truthful man.
William. Ah, no, we have to stand by the truth. And again, William Ruto is not God.
Yes. Very true.
Sio Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Aliyetupa uhai Mwenyezi Mungu.
Okay.
Atakaye uchukua uhai Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Masuala ya kusema tutatishika, sasa kutishika kivipi?
All right.
Mimi nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu.
All right.
Nimekuwa mjumbe wa kaunti miaka 10. Mwenyezi Mungu amenijalia nimekuwa mahali nipo sasa.
Okay. Asante. Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, nasema you've been there, you've done that.
Yes.
Mbunge wa Kajiado Kaskazini, saying it as it is. Always a pleasure having you, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.